Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri huko katika anga za usajili, ambapo kwa sasa tunalishuhudia dirisha kubwa la usajili kwa upande mwingine limepamba moto. Ni miongoni mwa dirisha ambalo kwa sasa linafuatiliwa kwa ukaribu mkubwa kwa sababu kuna umafia mkubwa ambao unaendelea huko katika anga za kuporana wachezaji. Sasa taarifa ikufikie siku ya leo, mchezaji wa klabu ya soka ya Simba ambaye bado alikuwa na mkataba wa mwaka mmoja na kikosi cha wekundu wa Msimbazi, Joash Acheni Onyango mtu chuma, the man Iron, ambapo tunamshuhudia mchezaji huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wakiunda pacha takatifu dhidi ya Henock Inonga Baka Varane, yani ukuta ambao ulikuwa ni ukuta bora kunako michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa na ligi kuu Tanzania bara kwa msimu wa mwaka 2022 2023. Hatimaye Joash Acheni Onyango ameamua kuvunja mkataba na klabu ya soka ya Simba Sports Club na kujiunga na klabu ya Singida Fountain Gate, ambapo tunaishuhudia Singida Fountain Gate wanakwenda kushiriki michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini Joash Acheni Onyango ameamua kuondoka Simba na kujiunga na Singida Fountain Gate. Kumbuka kwa upande mwingine kulikuwa na mgogoro ambapo Joash Acheni Onyango aliweza kukabidhi barua kwa uongozi wa klabu ya soka ya Simba akitaka avunjiwe mkataba kwa sababu baadhi ya viongozi walikuwa wakimnyoshea vidole na kuona Onyango ndiye aliyepelekea Simba kutolewa hatua ya nusu fainali ya michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo Onyango aliweza kugombezwa kweli kweli. Sasa kitendo hiki kiliweza kumkasirisha na kumfedhesha Onyango na kupelekea kuvunja mkataba na klabu ya soka ya Simba. Lakini viongozi wa Simba baadhi walikuwa wakitaka Onyango asiondoke. Ndio maana mpaka sasa ukiangalia katika ukurasa za Instagram za mitandao ya Simba, basi kwa upande mwingine mpaka sasa hawajamtakia laheri na kuthibitisha kwamba wameachana na Onyango. Lakini ndio hivyo, Onyango taarifa ikufikie ni kwamba tayari ni mali ya Singida Fountain Gate kwa sababu yeye mwenyewe ameamua kuondoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club. Hakika Onyango ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatokea katika nchi ya Kenya ambaye ameacha alama ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi katika kipindi ambacho ameweza kuhudumu akiwa na Simba. Alitengeneza pacha yake na Pascal Wawa na kuweza kufanya vizuri na Simba na kufika robo fainali ya michuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika. Onyango alijiunga na Simba msimu wa mwaka 2020 2021 akitokea Gor Mahia ya nchini Kenya na ameweza kufanya mambo makubwa akiwa na wekundu wa Msimbazi. Mpaka sasa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi wachezaji wa kigeni ambao wameweza kuondoka ni wachezaji wanne ambao walikuwa katika wale wachezaji 12. Hapa tukienda kumuongelea Joash Onyango, Ismail Sawadogo, Mohamed Ouattara Momo, bila kumsahau mchezaji mwingine ni mchezaji Augustine Okrah. Kwa hiyo wachezaji wa kigeni wa Simba ambao wamebakia mpaka sasa ni wachezaji 8, yani Peter Banda, Pape Sakho, Clatous Chama, Sadio Ntibazonkiza, Jean Baleke Otos, Moses Phiri, Henock Inonga na Sadio Kanouté. Hao ndio wachezaji 8 wa kigeni ambao wamebakia katika wale wachezaji ambao walikuwa katika msimu uliomalizika. Lakini Simba imesajili wachezaji wawili na kufanya idadi ya wachezaji wa kigeni mpaka sasa kufikia wachezaji 10, ambapo Simba wamemsajili Esomba Onana na Aubin Kramo. Kwa hiyo Simba bado wanao nafasi ya kusajili wachezaji wengine wawili wa kigeni. Za ndani kabisa ni kwamba kuondoka kwa Onyango, basi nafasi yake anakwenda kusajiliwa beki Che Malone Fondoh ambaye tayari ameshakamilisha usajili wa kujiunga na wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo Che Malone Fondoh anakwenda kuchukua nafasi ya mwamba Joash Acheni Onyango. Na za ndani kabisa nafasi ya Mohamed Ouattara Momo anakwenda kusajiliwa golikipa wa kimataifa kutokea nchini Brazil. Kwa hiyo Simba wamepunguza mabeki wanne, mabeki wawili wa kimataifa na nafasi zao watasajiliwa beki mmoja wa kimataifa na golikipa ambaye golikipa huyu anafahamika kwa jina la Santos Pafako kutokea pale nchini Brazil. Kwa hiyo hiko ndicho kilichojiri kuhusiana na Onyango kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi.
Kama ni mwanafamilia wa Simba, taarifa za Onyango kuondoka Simba wewe umezipokea vipi? Shuka eneo la kukomenti hapo ka komenti. Asante, bye bye.